Wachezaji wote wako sawasawa isipokuwa wale majeruhi ambao tunafahamu kwamba Mapinduzi Balama alikuwa mgonjwa na bado mgonjwa, na Yasin
Ambaye
ambaye pia anasumbuliwa na malaria. Kwa hiyo wachezaji wengine wote wako sawasawa kuelekea kwenye mchezo huu, na Farid Musa ambaye pia ametoka kutibiwa.
Farid Musa kutoka kwenye malaria.
Kwa hiyo hawa watatu ndio ambao wana mushkeli kwenye mchezo wa kesho. Wengine wote wako salama, lakini mwalimu ataona nani amtumie katika mchezo huo, labda na Niyonzima ambaye amewasili jana, kwa hiyo hakuwa kwenye plani ya kikosi. Lakini labda tuambie tu kwamba watu wafahamu kwamba Yanga ndo kinara wa ligi kuu Tanzania bara anayeongoza kwa mujibu wa pointi zile na michezo aliyocheza. Hawa vinara wengine ambao mnawakuza kwenye mitandao ya kijamii ni mpaka wasubiri. Tulikuwa tunasema msemo wa wahenga unasema heri kenda nenda. Kwa hiyo ukishakuwa umeshika kile cha mkononi ndio cha kwako, huwezi ukapanga bajeti ya kitu ambacho hauna. Kwa hiyo sisi ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara na tunakwenda kwenye mchezo huu tukiamini kwamba tumejiandaa vizuri, na lazima tuseme ukweli kwamba kuanzia mechi hii inayokuja na zingine zote, tunaamini kutakuwa kuna fair play kwenye mechi zetu zote, kwa sababu haya mazongezonge na makandokando ambayo yamekuwa yamejitokeza katika mechi zilizopita yaliyosababisha watu wakalalamika na mambo mengine yakatokea, hatutarajii yawepo. Ndio maana tumeandaa kikosi kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tusio walalamikaji, lakini pia hao wengine nao tunaamini kama ni marefari, kama ni nani, walikuwa nao wanajiandaa kupitia hili na lile kuhakikisha kwamba wanaporudi basi zile sheria 17 zinazoongoza mpira wa miguu zinafuatwa, ili kusiwe na ile kurushiana chupa, kusiwe na ile nini na nini na nini, kwa sababu mashabiki wetu sisi tumewaandaa vizuri sana kisaikolojia kuhakikisha kwamba wanakuja kwenye mechi kuisapoti timu yao, na tunawaeleza kwamba timu yao imeandaliwa katika kiwango kizuri. Kwa hiyo isije ikatokea mtu mmoja anafanya makosa alafu anakasirisha mamilioni ya watu. Kwa hiyo tunaamini wakati sisi timu tunajiandaa na wao timu zao nazo zilikuwa zinajiandaa kuhakikisha kwamba wanakuja kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Tulikuwa tuwe na kapteni, nadhani kama atawahi kufika, akiwahi kufika mtazungumza naye hapa. Lakini jambo lingine ambalo tumepata kulizungumza kwa siku ya leo Ijumaa, kama ambavyo mmeona kwenye taarifa zetu, kwenye peji zetu za Instagram na Facebook na Twitter na kwenye mitandao mingine, jana tulitoa tangazo kwa ajili ya wanachama wa klabu ya Yanga kulipia ada zao, especially ada ya mwaka mmoja kuelekea kwenye mkutano mkuu wa klabu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi ujao. Maandalizi ya mkutano yanakwenda vizuri, na kama mnavyofahamu ilikuwa ni mchakato mrefu kidogo ambao ulikuwa unahusisha vitu vingi ikiwemo structure nzima ya mabadiliko ya uendeshaji wa mfumo wa klabu yetu, mfumo wa uendeshaji, lakini pia mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo kwa tangazo hili maana yake ni kwamba vitu vingi vimekwisha kamilika na vipo kwenye nafasi nzuri ya kusonga mbele. Kwa hiyo wanachama tunawasisitiza katika zile njia ambazo tumekwisha zisema waendelee kutoa kulipia ada zao ili tuweze kuwa na mkutano ambao utajenga historia mpya ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hayo tulikuwa tunaona ya communicate kwa siku ya leo. Labda niwakaribishe sasa kwa maswali kwa kocha juu ya maandalizi yetu kuelekea kwenye mchezo huo wa KMC, na naamini mmekwisha ona kwamba KMC na wao walikuwa wanajiandaa vizuri, na hatutaki sababu kesho waseme sijui kuna ripoti sijui imewavuruga. Na waombea tu heri ripoti iwe salama kwao ili tukutane tucheze mpira vizuri pale uwanjani. Wachezaji wote wako sawasawa isipokuwa wale majeruhi ambao tunafahamu kwamba Mapinduzi Balama alikuwa mgonjwa na bado mgonjwa, na Yasin
Ambaye
ambaye pia anasumbuliwa na malaria. Kwa hiyo wachezaji wengine wote wako sawasawa kuelekea kwenye mchezo huu, na Farid Musa ambaye pia ametoka kutibiwa.
Farid Musa kutoka kwenye malaria.
Kwa hiyo hawa watatu ndio ambao wana mushkeli kwenye mchezo wa kesho. Wengine wote wako salama, lakini mwalimu ataona nani amtumie katika mchezo huo, labda na Niyonzima ambaye amewasili jana, kwa hiyo hakuwa kwenye plani ya kikosi.
Lakini labda tuambie tu kwamba watu wafahamu kwamba Yanga ndo kinara wa ligi kuu Tanzania bara anayeongoza kwa mujibu wa points zile na michezo aliyocheza. Hawa vinara wengine ambao mnawakuza kwenye mitandao ya kijamii ni mpaka wasubiri. Tulikuwa tunasema msemo wa wahenga unasema heri tenda nenda. Kwa hiyo ukishakuwa umeshika kile cha mkononi ndio cha kwako. Huwezi ukapanga bajeti ya kitu ambacho hauna. Kwa hiyo sisi ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara na tunakwenda kwenye mchezo huu tukiamini kwamba tumejiandaa vizuri, na lazima tuseme ukweli kwamba kuanzia mechi hii inayokuja na zingine zote tunaamini kutakuwa kuna fair play kwenye mechi zetu zote, kwa sababu haya mazongezonge na makandokando ambayo yamekuwa yamejitokeza katika mechi zilizopita yaliyosababisha watu wakalalamika na mambo mengine yakatokea, hatutarajii yawepo. Ndio maana tumeandaa kikosi kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tusio walalamikaji, lakini pia hao wengine nao tunaamini kama ni marefari, kama ni nani, walikuwa nao wanajiandaa kupitia hili na lile kuhakikisha kwamba wanaporudi basi zile sheria 17 zinazoongoza mpira wa miguu zinafuatwa, ili kusiwe na ile kurushiana chupa, kusiwe na ile nini na nini na nini, sababu mashabiki wetu sisi tumewaandaa vizuri sana kisaikolojia kuhakikisha kwamba wanakuja kwenye mechi kuisupport timu yao, na tunawaeleza kwamba timu yao imeandaliwa katika kiwango kizuri. Kwa hiyo isije ikatokea mtu mmoja anafanya makosa alafu anakasirisha mamilioni ya watu. Kwa hiyo tunaamini wakati sisi timu tunajiandaa na wao timu zao nazo zilikuwa zinajiandaa kuhakikisha kwamba wanakuja kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Tulikuwa tuwe na kapteni, nadhani kama atawahi kufika, akiwahi kufika mtazungumza naye hapa. Lakini jambo lingine ambalo tumepata kulizungumza kwa siku ya leo Ijumaa, kama ambavyo mmeona kwenye taarifa zetu, kwenye peji zetu za Instagram na Facebook na Twitter na kwenye mitandao mingine, jana tulitoa tangazo kwa ajili ya wanachama wa klabu ya Yanga kulipia ada zao, especially ada ya mwaka mmoja kuelekea kwenye mkutano mkuu wa klabu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi ujao. Maandalizi ya mkutano yanakwenda vizuri, na kama mnavyofahamu ilikuwa ni mchakato mrefu kidogo ambao ulikuwa unahusisha vitu vingi ikiwemo structure nzima ya mabadiliko ya uendeshaji wa mfumo wa klabu yetu, mfumo wa uendeshaji, lakini pia mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo kwa tangazo hili maana yake ni kwamba vitu vingi vimekwisha kamilika na vipo kwenye nafasi nzuri ya kusonga mbele. Kwa hiyo wanachama tunawasisitiza katika zile njia ambazo tumekwisha zisema.